Sote gisi tumekusanyika hapa, yule ambaye ni mkubwa miongoni mwetu na yule ambaye ni mdogo miongoni mwetu kiumri, sote hapa tuko na familia. Sote, kila mtu hapa yuko na familia. Na kama itakuwa labda hana ile familia ya damu ambao wanaochangia damu waliopo pamoja, ima wameshaondoka, lakini atakuwa ana watu ambao wanaoishi nao. Sote hapa kwa ujumla, kila mmoja miongoni mwetu anatarajia kuiona furaha kwenye nyumba yake, anatarajia kuiona furaha kwa wale ambao wanaoishi nao. Kila mmoja hapa anataraji kuliona hilo. Kila mmoja miongoni mwetu katika makusudio yake na malengo yake na matarajio yake anataka aione furaha kwenye nyuso za wale ambao wanaoishi naye, sawa mke au mume au watoto. Kila mtu anatarajia kuliona hilo. Jitihada zote ambazo tunazozifanya kwenye maisha yetu, nabhathu ani saada, tunatafuta furaha, tunatafuta riski, tunatafuta sijui kadha wa kadha. Yote ambayo tunayoyafanya, jitihada tunazozifanya katika maisha yetu haya kidunia, tunakuwa tunaitafuta nini? Madha nabhathu an, kitu gani ambayo tunatafuta? Saada, tunatafuta furaha, ndio unayoitafuta. Unatafuta ule utulivu wa nafsi, ndio ambao unautafuta kwenye maisha yako. Cha kushangaza, kuna wale ambao wanatafuta utulivu katika maasi, kuna watu ambao wanatafuta utulivu katika mambo ya hovyo. Tafuta furaha yako na utulivu wako ukiwa umetulia, kuliko kwenda kutafuta utulivu na furaha kwenye maasi. Haya ni majanga, ile sio furaha unajitengenezea. Ni starehe ya muda mfupi ambayo unajitengenezea kwenye maisha yako, ambayo baadaye utakuwa na majuto ambayo hautoonaga thamani ya ile starehe. Ndugu yangu Muislamu, nikwambie ya kuwa majuto yako baada ya maasi hayatokufanya wewe uhisi ile ladha ya yale maasi uliyoyafanya. Ile ladha uliyoipata kwenye yale maasi yote utaisahau, wala hautokumbukaga hata ladha hata moja. Lakini kufaulu kwa wema siku ya Kiyama kutawafanya wasahau shida zote ambazo walizipitiaga duniani. Sasa ni wewe ndio utachagua, ima uchague wewe miongoni mwa wenye kujutia ambao majuto yao hayatowasaidia kitu, majuto yao hayatowafanya waendelee kuhisi ladha walizokuwa wakizihisi kwenye maasi yao, au chague wewe miongoni mwa wale ambao furaha yao na kufaulu kwao kutawafanya wasahau shida zote ambazo walizipitiaga duniani. Utachagua wewe kwenye kundi gani? Chagua penye utakwenda wewe mwenyewe. Kwa hiyo kila mmoja anatafuta furaha na anataraji kuipata furaha katika maisha yake. Wala shakka anna al-usrata asasu al-mujtama'i, na hakuna shaka ya kuwa familia ndiyo msingi wa jamii. Familia ndiyo msingi wa nini? Wa jamii. Tunapoizungumzia jamii, yani bi maana tunakuwa tunazungumzia familia yangu, familia yako, familia ya yule. Tunapokuwa sehemu moja ndio tunaiita ni nini? Ni jamii. Hakuna jamii bila familia. Nadhani hapo tunaelewana vizuri. Fa idha kanat al-usratu sa'idatan mustaqirratan, ikiwa kwamba familia itakuwa ni yenye furaha na yenye utulivu, kana almujtama'u mustaqirran wa sa'idan, na jamii pia vile vile itakuwa ni yenye utulivu na itakuwa ni yenye furaha. Familia zikiwa na furaha, jamii itakuwa na furaha. Familia zikiwa na utulivu, jamii pia itakuwa na nini? Na utulivu. Kama tutaona vurugu, ukosefu wa utulivu kwenye jamii, ni kwa sababu familia zetu pia zimekosa nini? Utulivu. Familia zikiwa na utulivu, na jamii itapata nini? Itapata utulivu bila ya shaka. Na ni lazima tutambue ya kuwa tunapokuwa tunazungumzia kuhusu furaha ya familia, hatukusudii familia kuwa bila matatizo. Tukisema furaha ya familia, maana yake sio kwamba eti familia ikae bila matatizo. Hapana, sio ndio makusudio yake. Fa inna min tabi'ati ijtima'i nnas, hakika katika tabia au kawaida ya watu kukusanyika, kuwepo baina ya watu vikwazo fulani fulani, ni lazima vitatokea tu, ni lazima. Tunapozungumzia furaha ya familia, sio kwamba eti familia inakuwa bila matatizo au bila shida shida ndogo ndogo, hapana. Kwa sababu Watu watakapokusanyika, hata kama watakuwa ni wawili, la budda an taqa'a bainahuma ba'dul munaghisat, lazima baina yao patatokea baadhi ya vikwazo, vikwazo tu, vikwazo, vikwazo. Hauwezi ukaishi na mtu pakozake hata siku hata moja atakukwaza au atafanya kitu ambacho haukupendezwa nacho. Hiyo ni lazima itatokea baina yetu, si ni binadamu. Hiyo ni lazima. Kuna kitu chochote mwenzako anaweza akafanya akawa amekukwaza.